Kwa hali ambavyo ipo kwa sasa hivi, Gamondi pamoja na klabu ya Yanga hawatakuwa na mwisho mzuri kutokana na migogoro ambayo imeanza ndani ya klabu na vitu vingine kama hivyo. Inasemekana lawama kubwa anatupiwa kocha kwa kutokuwa na mbinu mbadala ambazo zingefanya klabu yake kuweza hata kuzuia wasipoteze mchezo, na sio kushinda, hata kuzuia wasipoteze mchezo kutokana na kile ambacho amekuwa akikifanya katika mechi mbili mfululizo ambazo Yanga wamecheza. Na taarifa zaidi inasema kwamba kuna kocha mwingine ambaye anaandaliwa kuja kukinoa kikosi cha Yanga na hivi karibuni atatangazwa, na Miguel Gamondi atakuwa out of the pitch kwa kipindi cha hivi karibuni kutokana na matokeo mabaya ambayo hayakutarajiwa na uongozi pamoja na mashabiki wa klabu ya Yanga. Watu mbalimbali wamesikika wakimlaumu kocha kwa kufanya sabu ambazo hazikuwa na msingi, kuingiza wachezaji, kufanya switching ya wachezaji ambao pengine wamecheza nafasi ambazo sio zao. Ukiangalia switching kama ya kiungo Khalid Aucho ambaye alirudishwa nyuma kuweza kucheza beki, lakini Dennis Nkane pia aliweza kucheza beki, lakini kiuhalisia ukiangalia hao sio mabeki na ni wachezaji ambao wanatakiwa wacheze katikati ama mbele. So vilio vimekuwa ni vingi na wengine wameamua pia kuisaliti klabu yao ambayo wamekuwa wakishabikia kwa muda mrefu sana kutokana na matokeo mabovu ndani ya mechi mbili mfululizo. Pointi 6 wamepoteza klabu ya Yanga na wametoa gap kwa klabu ya Simba kuweza kushikilia usukani. Hakuna kiporo, hakuna nini. Kwa hiyo sasa hivi ni ngaa ngaa. Kwa hiyo inabidi mwenzio apoteze ili wewe ukae kileleni, lakini ukipoteza mwenzio anakaa kileleni. Ubora na quality inaweza nikasema ya wachezaji itakuweka wewe sehemu ambayo unastahiki, ama Simba ama Yanga ama Fountain Gate ama Black Star ama Azam, wote wana nafasi ya kuweza kutoa ubingwa huu wa NBC Premier League. Lakini tusubiri tuone ni kitu gani ambacho kitakwenda kutokea kutokana na mabadiliko ambayo Yanga wameamua kutaka kuyafanya kwenye kwa mujibu wa maelezo ya Ally Kamwe, anasema kwamba wanakwenda kufanya maboresho, marekebisho. Ina maana kuna watu wataondolewa na kuna watu wataletwa kwa kutokana na hiki ambacho kimetokea, na watu wengi hawakutarajia kama Yanga anaweza kapoteza mechi mbili mfululizo na tena kwa kipigo cha aibu kama hii mechi ya mwisho ambayo amecheza. Na kwa mujibu wa wadau wanasema kwamba red card ambayo amepewa mchezaji Baka imesababisha kwa kiasi kikubwa sana klabu hii kuweza kuto kupata matokeo kwa mechi hizi mbili mfululizo, na umuhimu wake unaonekana, pengo lake linaonekana na linaonekana pia limeshindwa kuzibika kutokana na kile ambacho kimekwenda kuwakuta katika mechi dhidi ya Tabora United. Kwa hivyo maoni yanazidi kuwa mengi na nini, lakini kikubwa tu watu wawe watulivu kutokana na klabu kubwa sasa hivi zinapitia kipindi kigumu sana. Ukiangalia Manchester City, ukiangalia Barcelona juzi ametoka kupoteza, Real Madrid naye alipoteza mechi kadhaa mfululizo. Manchester City, Arsenal ni timu ambazo pengine zinapitia kipindi kigumu sana na kuweza kuweka rehani makocha wake kama Mheshimiwa Pep Guardiola mechi 4 mfululizo ameweza kupoteza, lakini Miguel Gamondi mechi 2 mfululizo amekwenda kupoteza, lakini Real Madrid pia Carlo Ancelotti pia naye yupo kwenye rada za kuweza kufukuzwa kwenye klabu hiyo. Watu hawataki matokeo mabaya, watu wanahitaji amani na utulivu na furaha siku zote, hasa hasa mashabiki pamoja na wawekezaji katika klabu hizo husika ambazo zimetajwa. Kwa hivyo kuondoka kwa Gamondi kuna akisi vitu ambavyo Watu wamekuwa wakivitamani na wamekuwa wakivipata kwa muda mrefu na vitu vingine kama hivyo, na wengi wakidai kwamba Gamondi hana mbinu, amekuwa na anatembelea tu upepo wa Nabi ambaye sasa hivi ni kocha wa kule Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini. Kwa hivyo kila mtu atasema la kwake, lakini ngoja tuone, ligi bado inaendelea. Watafanya kufanya maboresho, watafanya kufanya marekebisho. Mwisho wa siku tuweze kuona nani anastahili kuibuka na kombe hili la ligi ambalo kwa sasa hivi ni gumu kuweza kutabiri nani ambaye anakwenda kuchukua, kutokana na hakuna ambaye ameachwa gap kubwa la point katika timu hizi ambazo ziko top 3. Kwa hivyo tusubiri tuone. Hii ni NTV Vipaji.